Kwa majina naitwa Ramadhani Mbegu Mkali, mkazi wa hapa.
Sasa na vipi kuhusiana na hali ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume? Haya matukio ya Kitunda.
Sio ukatili huo upo. Tunahitaji, yani ukatili huo sitaki kukwambia mwingi, isipokuwa sisi kinachotufanya tusijulikane kuwa tunafanyiwa ukatili ni kule kutokwenda kuripoti. Mwanamume kama mwanamume, tumejenga mila na desturi zisizokuwa nzuri. Unaweza kuja kwangu kuripoti kama volunteer, sijisemei mimi nimechopokea, lakini mwingine tuseme unakwenda polisi wale, ukishaeleza utakuta mwewe na mwingine ase njoo bwana msikilize, eti mke wake amempiga makofi, jamaa amekuja kuripoti bwana. Inaonekana kama wewe umefanya jambo fulani ambalo ni wewe tu, wengine wenzio hawakufanya hivyo. Lakini kweli ukatili upo, na haswa kwa watu ambao waliokuwa wako vizuri wakati wako kwenye ajira, lakini sasa wamestaafu, wako nyumbani, wamekaa kama baba wa nyumbani tu. Mama ndio anakuwa kidume sana pale. Na uongozi wa wanawake, mwanangu, sitaki kuambia mengi maana wewe ni mwanamke, ni hatari.
Nakumbuka kwamba hii nchi sasa hivi inaongozwa na wanawake.
Inaongozwa lakini hamkuambiwa mtutese. Mmeambiwa muongoze tu, simfuate sheria zile basi. Kila mmoja ana haki.
Labda unaweza ukatuambia kwa kifupi, labda ni maximum kesi ngapi sasa hivi kwenye kata ya Kitunda ambazo zinahusu wanaume ambazo kwa wewe umezisikia au unazifuatilia?
Kesi tunazifuatilia hazijaletwa nani moja kwa moja kwamba tumezishikilia, wanazungumza zungumza.
Lakini wanazungumza zungumza.
Na haswa mimi nazipata sana kwa wazee wenzangu kwenye kahawa na misikitini, kwamba utasikia tu kwamba bwana nyumba fulani fulani afanywa hivi, hebu muone siku hizi, kwa sababu hapa mama amekuja juu, anamwambia huwezi kutoka sababu huko kwenye kahawa ndio kuna kukuletea kiburi na hivi. Yani ni tawala zile ambazo mtu yote hawezi kuzipenda.
Naitwa Beatrice Shio, ni afisa mtendaji kata ya Kitunda. Na kwa hali halisi ya ukatili wa kijinsia kwa kata ya Kitunda bado ni tatizo.
Kuna ishu moja ambayo mwanajamii aliyetoka hapa ameizungumzia kuhusiana na ishu ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume. Anasema hili swala lipo, lakini wao kama wanaume hawajitokezi kuzungumza. Kwa upande wako wewe umeshasikia?
Kwenye swala la wanaume mimi nimewahi kupata kesi moja ambayo mwanamume alifika kwangu akasema mke wake anampiga. Na tulivyojaribu kwamba tunataka tumsaidie, mwenyewe alisema hapana, hahitaji, alikuwa anataka tu ushauri. Kwa hiyo tulichofanya tulimpeleka kwa afisa ustawi ili amshauri nini cha kufanya, na tukamuita na mwanamke pia tukamshauri. Na kwa hiyo kama kwenye jamii labda kwa asilimia fulani litakuwa linajificha, lakini nishawahi kupokea kesi kama hiyo ofisini.
Kwa muda mrefu shirika la CDF limekuwa likishirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ubalozi wa Uholanzi hapa nchini katika kuhakikisha kwamba tunapinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika kata ya Kitunda. Na hususani sasa hivi wametuwezesha kwa ajili ya kuwapa mafunzo kamati hii, lakini pia kuwawezesha sasa kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kuratibiwa kwa pamoja. Katika maeneo ambayo tunafanya kazi, kata ya Kitunda pia imekuwa ni kwa hapa Dar es Salaam imekuwa ni kati ya maeneo ambayo yanaongoza kwa vitendo vya ukatili, na hata tulipokuwa katika mkutano leo, watendaji wenyewe wamekiri kweli kwamba kumekuwa na hiyo changamoto maeneo ya ukatili ya wanawake na watoto. Lakini sio hayo tu, kuna kesi nyingi zimepokelewa, kesi za ndoa, kesi za ndoa, lakini kesi za kugombania ardhi. Yaani kuna masuala mengi ya ukatili ambayo yanaendelea katika hii kata.